Basi Abunuwasi, itabidi twende kwa sultani ili aweze kutatua kesi yetu. Ni sawa, twende Sane.
Haya Abunuwasi, umekuja kufanya nini hapa? Yaani umetoka mjini, umekuja paka hapa kuja kuniharibia starehe zangu. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Ha? Ni kitu gani muhimu ambacho hakiwezi kutatuliwa ukiwa mjini mpaka uje hapa uje uniharibia starehe zangu?
Ah, Sultan, nimekuja na Sane hapa. Sane yuko na mzozo na mimi. Hebu msikilize anasema nini.
Haya Sane, ongea.
Ah, Sultan, huyu Abunuwasi amenidanganya. Nilimpatia sufuria akasema imefariki. Sasa sielewi kwa nini sufuria ambayo haina uhai nimpatie akaitumie, kisha aje anyambie kuwa sufuria yangu imefariki na kuwa ameizika. Tangu lini kitu kisichokuwa na uhai kikafa?
Ah, Abunuwasi, yamefikia hayo leo. Haya, naye tuelezea Abunuwasi ni kitu gani? Mbona sufuria mwenzako imefariki? Kani ni binadamu?
Ah, Sultan, achana na usane. Sane mara ya kwanza alinipatia sufuria, na hiyo sufuria nikaishi nayo wiki moja, na huo muda ambao nilikaa nao ile sufuria ikawa imeweza kuzaa mtoto, na ndirudi kwa Sane nikampatia sufuria yake ikiwa na mtoto wake, na tulikubaliana. Alafu yeye tena akanipatia hiyo hiyo sufuria, akanyambia niende nayo na ikizaa mtoto nimrudishie. Sasa ile siku amekuja akaniona kuwa nimeshatoka kwa mazishi, sufuria yake tushaizika. Ha? Sasa nimwambia sufuria yake imefariki, hataki kuamini.
La haula! Yaani sufuria imekuwa na uhai ikazaa mtoto. Ah, basi hapa hakuna kesi. Kama sufuria ilikuwa imezaa na ikawa na mtoto, basi tatizo gani kama sufuria imeweza kufariki? Kitu ambacho kina uhai pia kinaweza fariki. Kwa hivyo kama Sane alikubali kuwa sufuria yake ilikuwa na mtoto, basi pia akubali kuwa sufuria yake imefariki. Hapa hakuna mjadala wa kuongea. Ha? Acheni kuniharibia starehe zangu bana. Ha? Mimi niko hapa natuliza tuliza, sitaki stress kabisa za mjini. Sawa?
Sawa Sultan, nimekuelewa. Shukran kwa hikma yako, asante. Acha niende zangu, huyu Sane ananiharibia starehe zangu. Acha niende nyumbani nikafanye shughuli zangu. Ha? Kuna vitu muhimu ambavyo vyaningojea. Sasa Abunuwasi, ndio hivyo unaniacha. Sasa sufuria yangu mimi nitaipata vipi? Umenimaliza Abunuwasi. Mungu atanilipa siku moja Abunuwasi. Utajipanga mtu wangu. Ni kama nimepotea. Huu mti ni mara 6 nimepishana nao. Ni kama nalizunguka tu ile jangwa narudi pale pale. Ni kama nimepotea. Nitatoboa kufika nyumbani kweli? Kumeharibika. Sane amenidanganya. Kwa nini alinileta huku jangwani? Na yeye labda atakuwa ameshafika nyumbani, mimi ndo niko hapa nateseka. Saizi hata kunaingia jioni na sijafika nyumbani. Acha nibahatishe bahatishe nikutembea, labda nitapata njia ya kufika nyumbani salama. Ni macho yangu hayaoni vizuri ama ni nini? Si ule ni moto ule. Hebu ngoja nikauangalie kuna kitu gani pale. Haya Amina, unafanya nini hapa saizi? Nimekuona na mbali sana na huu moto wako. Unafanya nini hapa ukiwa peke yako?
Ah, Abunuwasi, niko na kazi yenye nafanya. Tajiri wangu leo ameniambia Kijana wangu akeshe siku mzima hapa ili nipate vipande vitatu vya dhahabu na fedha.
Kijana wako yuko wapi? Mbona simuoni?
Kijana wangu ni yule Yusufu, yuko pale mbele. Ndio nimeweka huu moto nikimwangalia kule ili asije akaliwa na wanyama wa mwituni.
Na tajiri wako ni nani ambaye alikupatia kazi? Si itakuwa nakuonea sana.
Si kuonewa, hiyo ni kazi tutafanya, sababu ni kazi na tunahitaji hiyo dhahabu na fedha. Tafanyaje na maisha ndio haya, bila kazi huwezi ishi. Kwa hivyo kazi ni kazi, tusichague kazi. Siku zote tunaambiwa kazi ni kazi.
Haya, mimi nilikuwa nimepotea kidogo. Nilikuwa nataka unionyeshe njia ya kwenda nyumbani. Njia ya kwenda nyumbani ni ipi?
Ukipitia tu na hii pia itakufikisha nyumbani.
Oh, kwa hivyo nikifuata hii njia tu nitafika nyumbani.
Shika tu hiyo moja kwa moja itakufikisha nyumbani.
Haya, shukran. Wewe endelea na nakuombea Mungu uweze kutoboa na mtoto wako hadi asubuhi.
Tutatoboa Mungu akitujalia.
Na hii baridi yote mtatoboa kweli?
Tutatoboa tu na hii baridi.
Ni sawa, mimi acha nitangulie kwa sababu tangu mchana nimekuwa nikizunguka katika hili jangwa, kwa nimepotea. Acha nifike nyumbani mapema nijue kutaenda vipi.
Yusufu, nisubiri hapa kidogo nimuone tajiri wangu. Habari asubuhi tajiri wangu.
Mzuri.
Tumekuja kwa ile kazi yenye ulitupatia jana. Kijana wangu alifaulu kukesha usiku kucha.
Alafu ilikuwaje?
Ilikuwa mzuri tu kwa sababu tulikesha na akatimiza venye ulisema.
Na hakuweza kupigwa na baridi kama vile ambavyo tuliagana?
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Kwa sababu mimi nilikuwa naona wewe pamoja na mtoto wako mlikuwa mmewasha moto, na ule moto ulikuwa unamsaidia sana mtoto wako asipigwe na kile kibaridi.
Ule moto niliwakisha ili niweze kumuona mtoto wangu asije akavamiwa na wanyama. Na ule moto ulikuwa mbali sana na mtoto wangu. Mimi ndio nilikuwa karibu na huo moto.
Hapana, mimi najua kile kitu ambacho kimetokezea. Ule moto najua ulikuwa unawasaidia msiweze kupigwa na kibaridi, na najua mlikaa vizuri bila shida yote mpaka asubuhi. Kwa hivyo masharti yangu hamkuwa mmeyafuata.
Sasa kama huamini, twende kwa Abunuwasi, kwa sababu Abunuwasi ni shahidi wangu.
Abunuwasi mimi namjua yule mtu, simwamini.
Twende basi, kwa sababu yeye ndiye aliona penye moto ulikuwa na pale kwa mtoto penye alikuwa.
Haya, twende kwa Abunuwasi, lakini najua hii kesi ni rahisi. Mimi najua wewe na mtoto wako ulimwashia moto makusudi ili aweze kujilinda na ile baridi. Haya, twende.
Twende.
Haya. Yaani ili shoka lingekuwa na uwezo wa kufanya kazi wenyewe, singekuwa raha sana. Hii kazi ni ngumu sana kwangu. Abunuwasi, habari za asubuhi. Leo nimekuja niko na mashtaka na wewe. Mashtaka gani Bwenyenye? Mfanyakazi wangu alisema alikuwa na wewe, na anasema kuwa ule moto jana usiku alikuwa ameuweka ili amwangalie mtoto wake, na wala si kuwa alikuwa anataka kujizuia kutokana na baridi. Je, anaongea ni kweli ama ni uongo? Bwenyenye, mimi najua chenye anaongea ni kweli, kwa sababu nilimuona akiwa mbali sana na mtoto wake, na ule moto haungeweza kumsaidia mtoto wake ili kujikinga na ile baridi kali.
Abunuwasi, mimi sikuamini. Hii kesi heri twende tukaisuluhishe kwa sultani. Kama ni hivyo ni sawa, kwa sababu mimi najua chenye iko nimekiona, na ingekuwa vizuri kama tungeenda kwa sultani ili atatue kesi hii. Ni kesi rahisi sana. Ama mwonaje? Ni sawa, wewe twende.
Haya Abunuwasi, umekuja na yapi tena?
Sultan, nimekuja na kesi mpya hapa nyingine ya huyu bwenyenye na mtoto na mamake. Na kesi yenyewe ni kuwa huyu bwenyenye hataki kumlipa mama huyu mtoto kwa sababu anashukwa kwamba hawakufuata masharti vile ambavyo alitaka wafanye.
Sasa mbona unaniletea mimi hiyo kesi ya Abunuwasi? Hiyo kesi itatue mwenyewe, kesi rahisi sana. Nimekupa jukumu la kuitatua hiyo kesi.
Ni sawa sultani, lakini kesho kutwa na kuomba wewe na mke wako uhudhurie, kuna karamu ambayo nitaifanya nyumbani kwangu.
Ni sawa usemalo Abunuwasi, mimi nitakusikiza. Kesho kutwa nitamuita mke kwangu tuje tuhudhurie sherehe yako.
Sawa. Alafu pia nyinyi ambaye mko na hii kesi, wewe bwenyenye naye mama na mtoto wake, naomba pia nyinyi muhudhurie katika hiyo sherehe ambayo nitawaandalia.
Sawa Abunuwasi.
Sawa Abunuwasi.